Habari ni wapendwa, natumai mko poa, wagonjwa poleni, wazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na simulizi yetu sehemu ya 4 na ya mwisho ya Pesa Msukuma na Damu Yangu. Sehemu iliyopita tulishia ambapo Jennifer yupo kwa mganga wa kienyeji. Ndo akawa sasa yani anataka, yani ameonyeshwa mtu ambaye anamfanya yeye awe ana bredi muda wote. Karibuni tuendelee. Sikuamini macho yangu. Alikuwa ni Shija. Yani sielewi, nijikuta natetemeka. Kwa nini kama kunifanyia hivi? Yani 350,000. Ndo nikamuuliza yule babu. Babu, kwa hapa unaweza ukanisaidiaje? Babu alichoniambia, alisema ukitaka kupona mlipe hela yake yote. Ukishamlipa hela yake, baada ya hapo muombe msamaha. Yaani akishasema tu amekusamehe, basi kila kitu kitakuwa sawa. Maana hata nikisema nifanye, yani nikupe dawa ukatumie, utatumia sawa, lakini baada ya dawa kuisha nguvu, hali yako itarudi kuwa vile vile. Nikajiuliza huyo Msukuma mimi nampata wapi huyo Shija huyo? Nampata wapi? Nikamwambia sawa. Nikasimama pale, nikaweka pale hela ya mizimu. Nikatoka nje, nikamkuta na kalala, kasinzia yani. Viki yuko busy na simu. Jeni alikuwa anaongea na simu. Nikamwambia girls, tuondokeni. Viki akaniambia, hii vipi umemaliza? Nikamwambia tayari twende. Umepona? Nikamwambia twende. Tutaenda kuongea huko mbele ya safari. Tukatoka pale, tukatembea, tulimwamsha na tukatembea huku Jeni akiwa bado anaendelea kuongea na simu. Tukawa tunatembea. Tukatembea, yani natembea, yani nahisi miguu imeisha nguvu. Sielewi. Nikasema sio mbaya, ila yani nikaa najipa moyo mwenyewe. Sababu before yeye mwenyewe aisha kunionyesha nyumba ambayo anakaa. Kwa hiyo naenda kuitafuta hiyo hela nimpe, nimwombe msamaha yaishe. Tukatembea mpaka barabara kuu. Kufika pale tukawa tunasubiria bajaji au daladala, chochote kitakachoanza kupita ndio sisi tunapanda tunaondoka. Tumesimama pale, wakawa wananiuliza vipi? Nikamwambia jamani, kwa nini nataka niwaambie hapa? Subiri tufike nyumbani ili tuongee vizuri. Wakaniambia sawa. Kweli ikapita bajaji, tukapanda. Tulivyopanda, kila mmoja, yani bajaji ilikuwa kimya, kila mmoja yuko busy na mambo yake. Mpaka tukafika. Tulivyofika kituoni tukamwambia dereva atupeleke moja kwa moja mpaka nyumbani. Kwa dereva akatu escort mpaka nyumbani, tukamlipa hela, akaondoka. Tukaingia ndani. Tumekaa, nikaanza sasa kuwasimulia. Nikamwambia yani aliyenisababishia mimi yote haya ni Shija. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia kipindi kile nilipokuwa nahangaika ada, yani sikumuomba, yeye ndo alinipa. Lakini baada ya kugundua kuwa mimi nipo na Chris, akataka nimlipe hela yake. Kitu ambacho hata mwenyewe nilishangaa.
Wakasema sawa. Anakudai shilingi ngapi? Nikamwambia sasa hivi anadai 350,000, sababu laki nishagampa. Wakasema sawa. Yaani usiku wakanichangia wao, wakanipa, wakaniambia ni kesho asubuhi tunaamka mapema, tunaenda tunamgongea, tunampa hela yake, tumalizane naye. Sijui umeelewa alikuwa anaongea Viki. Nikamwambia sawa. Yaani sasa hivi ndio kwanza saa ngapi? Saa 8 hii usiku. Tawahi kweli kuamka? Usijali, tunaweka alarm. Yaani ni lazima tunamwahi, tunampa hela yake. Yaani 300,000 ndio mtu akufanyia hivi. Ingekuwa milioni sio angekutoa roho, angekutoa uhai. Jamani, haya maisha haya. Tukaenda zetu kulala. Tumelala kweli, jana alikala ilituamsha saa 1:30. Tukaamka tukajiandaa, tulivyojiandaa sasa tukawa tunajadiliana, bora twende wawili, wawili wabaki waandae nini, waandae chai. Tukakubaliana. Kwa alibaki Nana Jeni, mimi na Viki tukaondoka mpaka kwenye ile nyumba. Tukagonga, tukagonga, tukaulizia. Tulivyoulizia tukaelekezwa chumba. Tulivyoelekezwa chumba tukaenda tukagonga. Mlango ukafunguliwa. Ulipofunguliwa alikuwa ni mkaka mwingine, sio yeye. Tukamuuliza, kuna mkaka alikuwa anakaa humo, tuna shida naye. Akasema hii yule Msukuma mbona kasharudi kwao muda. Yaani kitendo tu cha yule kaka kusema kuwa kasharudi kwao muda, yaani nilihisi kizunguzungu. Yaani nilihisi dunia yote inanizunguka inanizomea. Yaani nilikaa chini pale pale nikanyosha na miguu. Nikamuuliza akaondoka lini? Akaambia sasa hivi ana siku kama ya 5 kama sio 6 kama sijakosea. Nikamuuliza atarudi lini? Hajasema anarudi lini kwa sababu vitu vilivyokuwa humu ndani vyote kaniuzia. Unajua ni kitu ambacho mtu akikaa akifikiria akimake sense. Tunasoma naye darasa moja, ndio kwanza tupo mwaka wa pili, alafu unaambiwa kuwa kaondoka nyumbani. How? Tukawa tumerudi zetu, yani akatuuliza yule mzee, yule chali, kuna nini? Nikamwambia hapana, tulikuwa tu tuna shida naye. Akasema sawa. Viki akaniambia inuka tuondoke. Akanishika mkono nikainuka, tukaondoka. Tukapitia kitafunwa, tukanunua chapati na vitumbua, tukarudi nyumbani. Yaani tumerudi pale nyumbani, wazo ndo la kumpigia simu likaja. Nikampigia simu. Simu ikaita. Wakati huo mara kwanza nilikuwa nahisi atakuwa labda ameniblock labda nini, lakini wapi. Nashangaa simu ikaita. Nikapokea. Yaani akapokea yeye. Alipopokea akaniambia, niambie Jeni. Nikamwambia safi. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia Nipo Kibaha. Kibaha? Nikamuuliza mbona huku umehama kimya kimya? Hatuambiani. Akaniambia kwani unanidai? Nikamwambia hapana, wewe si rafiki yangu. Kwani sipaswi kujua? Akasema hamna. Si unajua sijamaliza shule kwa siwezi nikaondoka. Nikamwambia sawa, nikamwambia nina shida na wewe. Nakuona lini? Akaniambia kwa sasa hivi tufanye wiki ijayo. Sasa hivi huku kuna vitu nafuatilia na viweka poa. Vikishakaa sawa, nahisi wiki ijayo Jumatano tutakutana chuo. Nikamwambia sawa. Kwani siwezi kukufuata Kibaha? Akaniambia Kibaha? Yaani unifuate huko? Kwani una shida gani? Nikamwambia hamna. Yaani nataka tu nikuone. Akaniambia hata usijali. Nitakuja. Nikamwambia sawa. Akakata simu. Nikamwambia girls, mmesikia? Itabidi tu nivumilie, niwe mvumilivu. Akasema sawa, hiyo hela itunze. Nikaiweka ile hela. Nilivyoitunza, nimekaa. Nikamtafuta mama, nikamsalimia, nikamtafuta baba, nikamsalimia. Baada ya hapo tukaendelea na mishe zetu kama kawaida. Tukajiandaa, tukaenda chuo. Tukasoma soma huko. Muda ulipokata tukarudi. Chris akaja kuniangalia. Akaniambia vipi, ushapata dawa? Nikamdanganya, nikamwambia ndio. Akasema sawa. Twende basi nyumbani. Nikaangalia girls. Akamwambia sasa unatuangalia nini? Si uende? Amna. Naona uvivu. Akaniuliza unaona uvivu wa nini? Nikamwambia mpenzi, sitaki kukuingiza katika majaribu. Akaguna, akaniambia kwani tangu umeanza kuumwa mpaka sasa hivi hayo majaribu sijayapata? Au hujaniingiza katika majaribu? Nikakaa kimya. Nikainuka, nikaingia chumbani. Nikabeba kipochi. Nikamwambia tuondoke. Viki akaniambia hii, yaani huoni aibu bila hata kuoga? Nikamwangalia nikamwambia none of your business. Nikamwambia eti leo unatujibu hivi, pumbavu, utarudi. Yaani hapa ni mtakuja. Kama utaenda kukaa huko milele sawa, lakini hapa ni mtakuja. Nikazomea hapo huyo, nikasepa zangu. Tulipofika nje akaniuliza vipi, tupande pikipiki au tutembee? Nikamwambia tutembee tu nifanye mazoezi. Nikamwambia sawa. Kweli before nilikuwa sijawahi kumuonyesha ninapokaa Chris. Lakini baada ya kuanza kuumwa ilibidi nimwambie, yani nimuonyeshe. Kwa hiyo tukatembea mpaka tukafika geto kwake. Tulipofika geto, yani nikapitiliza kulala sababu tumbo la bleeding lilikuwa linaniuma. Nilipopitiliza kulala, Chris akaniandalia chakula, maji ya kuoga na alikuwa hataki Niwe yani nipooze, alikuwa anataka yani nichangamke kama siku zote. Lakini nilikuwa nashindwa hali nilikuwa nayo. Yaani nilikuwa inaniumiza sana kwa kweli. Nilikuwa naumia. Nikajitahidi kadri ninavyoweza ili nisimkwaze wala nisimhuzunishe. Tukakaa hapo. Basi masaa yakazidi kwenda na siku zikazidi kwenda. Asubuhi yake nikakuta text ya Shija. Akaniambia nina shida, unaweza ukanisaidia? Na mimi nikamtumia message, nikamuuliza shida ya nini? Akaniambia nina shida na 400,000. Sasa nikajiuliza, huu ni mtego au ni leo? Nikamwambia mimi sina hiyo 400,000 sasa hivi. Ila ninataka nikulipe deni langu, yaani deni ambalo unanidai. Na 350,000, naweza nikakutumia? Hakujibu. Nikatuma tena message hiyo ile ile ya mara ya kwanza kama naweza nikamtumia hela yake. Hakunijibu. Sasa nikajiuliza, huyu mtu ni kwamba anacheza na akili yangu au ni nini? Sababu nimeamua niachane naye kabisa. Lakini naona kama vile mwenzangu bado hataki kuniachia. Nikampigia simu, ikaita tu na haikupokelewa. Kasema isiwe kesi. Sasa katika ule wasiwasi niliokuwa nao, Chris akaniangalia, akaniona, akaniambia kuna tatizo. Yaani ujue yani nilikuwa naficha vitu mpaka roho yangu inanisuta. Yaani mpaka najisikia mzito. Bora nilitoe ili, yani ili hata ni feel wepesi. Nikamwambia nina tatizo kubwa sana Chris. Sana. Nahisi ndio chanzo cha haya matatizo yangu. Kubridi sijui nini, sijui nini. Yaani chanzo ya yote nahisi ni mimi mwenyewe. Akaja akanikumbatia. Akaniambia usiseme hivyo baby. Usiseme hivyo kabisa. Sababu huwezi jua Mungu ana makusudi gani na wewe. Nikamwambia kaka. Yaani mpaka nikijikuta namuita kaka. Nikamwambia ni I'm sorry baby. Sielewi. Nikajikuta machozi yanaanza kunitoka. Nikamwambia Chris, naomba nisamehe. Sikukusaliti ila nilikusimuliaga kuhusu yule Msukuma, yule Shija. Kuna kipindi alinipa hela, nilikuwa na shida na ada. Kile kipindi ambacho wewe ulikuwa very tight na mambo yako, kuna vitu kwako vilikuwa havijakaa sawa. Kwa nikamuomba, yaani sikumuomba, ni alinisaidia tu. Baada ya kunipa ile hela, Hajui kama nipo kwenye mahusiano. Sasa siku ile alivyoniona na wewe, yani ni kama vile akamekatisha mahusiano na mimi, yani mawasiliano na mimi. Akaja akaanza kunidai hela aliyokuwa amenipa, sikumuomba na wala hakunikopesha. Sa yani I don't know, from nowhere akaja kaanza kunidai, akanidai na sikuwa na hela. Nikamwambia mimi sina hela. Chris, nisamehe, nisamehe mpenzi wangu, nisamehe. Akanisogelea, akanilaza kifuani kwake, yani akanikumbatia, akaniweka kifuani, akaniambia usijali, usijali, najua tunapitia mambo mengi katika utafutaji na najua huwezi ukanisaliti, ila hizi nyingine ni mistake ndogo ndogo, usilie. Ko anataka hela yake, ndio nilishampa 100,000, ko bado 350,000. Girls wamenichangia, nikaongeza na hela yangu ikatimia 350,000. Asubuhi nimetoka mimi na Viki kumpelekea hela jana, hakuwepo. Nilivyompigia simu aseme ipo Kibaha, nilivyomwambia tuonane akaniambia mpaka wiki ijayo. Akaniambia usilie mama, usilie, umesikia bibi, usijali, jikaze, naamini yote yataisha. Mimi ningekuwa ni mtu wa kukuacha ningekuwa nishakuacha. Kwani ni mwezi wangapi sasa una break tu? Lakini sijakuacha kwa sababu I love you. And sitaki kukaa mbali na wewe. Umenielewa? Nikamwambia sawa. Sawa. Nilifuta machozi. Baada ya kufuta machozi alinikumbatia. Ananiambia please, usiwe na, yani usijiweke kuwa na stress. Yani kama Mungu kweli alipanga iwe hivyo, uishi hivyo milele itakuwa, lakini kama hajapanga vitaisha. Alafu huyo mtu usijali, nina hela hapa, tutawasiliana naye tumpe hela yake yaishe, na nahisi yakishaisha maisha yetu itakuwa furaha na amani zaidi, okay? Ila naomba iwe mwanzo na mwisho, yani kuchukua chukua hela kwa watu usiowajua mwisho. Hata kama sijui una shida kiasi gani, niambie, nitafight kwa ajili yako, yani nitafanya juu chini, okay? Nikamwambia sawa. Tumekaa hapo, akatafuta movie, yani alikuwa tayari ameweza kupika, akatafuta movie akaweka, akaandaa chakula tukala, hata vyombo alikataa nisimsaidie, yani kazi zote Chris alizifanya. Akaniambia usijali, relax, mimi sijakupendea ya kwamba mimi na wewe tuwe tuna have sex, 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 sex. No, mimi nimekupenda na ndio maana nimechagua kuwa na wewe. Sitaki kuwa na wewe kwa sababu ya sex, sitaki kuwa na wewe kwa sababu ya kitu fulani.
Hapana. Yaani nataka wewe uwe wangu. Sijui umeelewa? Nikamwambia sawa. Yaani nakupenda sana Jane. Yaani sijui ni kwa nini unafanyaga vitu vya ajabu ajabu. Au ni kutokana na wale girls ambao unatembea nao. Nikamwambia hapana, wale hawahusiki na mimi. Yaani hawahusiki kabisa na hivyo vitu kabisa. Akaniambia sawa, lakini kuwa makini. Yaani sitaki kukupoteza. Nikamwambia sawa. Kwa tumekaa hapo tunaangalia movie. Ndio kazidi kwenda usiku tukalala hivyo. Siku ya Jumatano ilipofika, kama kawaida tulikuwa tunaenda chuo. Yaani niko P lakini bado nilikuwa naenda chuo. Nikawa nawasiliana na Daniel. Sababu alishatafuta namba mpya, tukawa tunawasiliana. Nikamwelezea tatizo. Kwa huko Chris akanipa hela na Daniel akanipa 500,000. Akaniambia ni jazilishia umpe. Yaani akuache kabisa na ukae naye mbali kabisa. Na ikiwezekana namba yake yani uifute kabisa. Na line ikiwezekana sijui tubadilishe ili asikupate kabisa. Nikamwambia sawa. Kweli tumeingia darasani saa hiyo siku ya Jumatano. Daniel akaniona kwa mbali, akanikonyeza nikatabasamu. Akanitumia message, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Vipi bado unavuja? Nikamwambia matako yako. Akaambia kweli mimi niko serious. Unajua hapa nimekubebea pedi. Nikamwambia acha ujinga wewe, usitaki nigombane mimi na Chris. Akasema hapana, huwezi kugombana naye. Huwezi kugombana naye kisa pedi. Nikamwambia we, pedi anunulie mwanaume mwingine afu nivae. Aniulize nimenunuaje, nitamjibuje? Akaniambia sasa unamwambia umenunua. Nikamwambia aka sitaki. Nina mipedi mle mingi kweli. Kaijaza kaninunulia. Akasema hii anakupenda. Nikamwambia we acha tu. Yaani nahisi wewe na yeye wote upendo mlikuwa mnanipenda uko sawa. Akasema wewe usinilinganishe mimi na huyo mtu wako. Mimi nilikuwa nakupenda zaidi ya kwake. Nikamwambia hapana. Yeye ndo ananipenda zaidi yako. Hamna, tulikuwa tunabishana hapo kwenye message. Baada hapo lecture kameingia. Akafundisha alivyofundisha. Yaani macho yangu ni sawa nilikuwa na chat na Daniel, lakini ilikuwa juu juu kumzoom huyu kidudu mtu Shija. Session ya kwanza ikaisha. Ndugu yangu sijamuona darasani. Nikamtumia message, mambo kimya. Nikamwambia girls, hii sasa ishakuwa so. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia ndugu yenu Shija simuoni. Wakaniambia angalia vizuri. Nikamwambia kweli, I'm serious. Simuoni. Wakaniambia subiri, usijali, tunamtafuta. Tumekaa tulikuwa tunasubiria kipindi kingine. Siku hiyo yani unafahamu ile sina hamu ya kula na wala sina hamu ya kusema kwa ni pigizane kelele na watu siku hiyo. Yaani nilikuwa nimepoa. Maana nishazoea yani ile break tu ya after session break ile. Yani nimesalimia watu, yani ule yani mchangamfu hivi. Siku hiyo I was cool. Yani nilikuwa nimepoa vibaya sana. Siala akanifuata. Akaniambia huyu dogo vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia mbona leo umepoa hivyo? Unajua hatujakuzoea hivyo. Au unaumwa? Nikamwambia hapana, mimi siumwi, niko poa. Kweli? Ndio.
Sawa. Nikamwambia samahani Siara, eti hivi karatasi la attendance lilipopita kuna mtu namtafuta sijamuona darasani. Akaniuliza nani? Shija. Akasema ah, yule dogo anakuja session inayofuata, hii kachelewa. Nikasema ah, sawa. Vipi una shida naye? Nikamwambia hapana. Nilikuwa tu nataka kuna kitu anifundishe. Akaniambia akufundishe nini? Mzee baba yuko wapi kwani? Akageuka akamwangalia Daniel, alikuwa amekaa dawati la yani meza ya mbele. Akasema hii, si umfuate mzee baba akuelekeze. Nikamwambia da, jamani, yule sio mtu wangu, rafiki yangu. Saizi yuko busy. Kuna vitu anavifanya vinamkeep busy, ndio maana. Akaniambia oh, okay, hamna shida. Nahisi sasa hivi atakuwa anakaribia kufika. Maana kuna muda niliongea naye alikuwa maeneo ya Kimara. Nikamwambia sawa. Basi akaondoka zake pale Siara. Kwa tumekaa pale. Daniel alimwagiza rafiki yake nani kantini. Akamwagiza aniletee na mimi kitu cha kula. Akaniletea chapati na soda. Nikachukua nikanywa. Nilivyokunywa, nilipomaliza nikaa nimeshiba. Sababu gezo walikuwa washatoka. Wakanikuta na wenyewe namalizia kula. Na wenyewe walikuwa wameshaniletea cha kitu cha kula. Akaniambia ni wewe. Haya, ipo siku utatolewa utumbo ndio utaamini kuwa mume wa mtu ni sumu. Nikamwambia jamani, kwani mimi nimemuomba? Sikaleta mwenyewe. Ah, tumekwambia. Maana hii ya Shija tu inatunengenesha hivi. Ya huyo si ndio itakuwa babu kubwa. Tukacheka. Jina akaniambia, haya, si ushamaliza kula? Haya, twende chooni ukabadilishe pedi. Nikainuka pale, wakaniangalia nyuma kama nimechafuka, niko sijachafuka. Tukaelekea wote toilet. Nimefika kule, wakawa wanasubiria nikabadilisha pedi, nilipobadilisha pedi, tukawa tumetoka tukarudi zetu class. Tukawa tuna kila mmoja yuko busy na simu. Mimi nipo na chat na Chris na Daniel, wengine wapo busy na mabibi zao. Basi tukawa tumekaa hapo kama masaa matatu hivi yamepita. Yaani hiyo saa 8 ndo lecture kama imekuja sasa session ya pili. Yaani kipindi kingine. Ameingia tumesoma ile yani lecture naingia nikamwona na Shija anaingia. Nikawakonyeza girls. Nikamwambia yule mpumbavu yule kule mbele ndo anaingia. Akasema hata usijali. Yaani tunakalili sema anaenda kukaa. Atakapoinuka tupo naye. Asituchezee. Nikamwambia sawa. Kweli tumekaa, yani ile mwalimu anafundisha. Yaani namuona tu ananipigia kelele. Naona tu slide zinapita. Yaani baada ya kuona slide naona picha yule mpumbavu inapita tu. Lecture akamaliza, akafundisha. Kauliza kama kuna swali, hamna. Basi akanatoka. Alipokuwa anatoka, yani Vicky ni wa kwanza. Akasimama, akamkimbilia, akamshika. Akamwambia tuna shida na wewe. Akamwambia shida gani? Akamwambia simama, tuna shida na wewe, tuongee tu kistaarabu kama watu wazima. Akasema sawa. Daniel akaniambia good luck. Kama hujaelewa utaniambia nikuelekeze, najua hujaelewa. Nikamwambia sawa, hamna shida, nitakutafuta. Nikamwambia haya. Sababu hiyo 500,000 alionipa alimwagiza rafiki yake aniletee, kwa nilikuwa nayo pale cash. Kwa tumetoka, tukawa tumeenda sasa kwenye kimbweta. Girls na Shija.
Sasa kuongea. Nikamwambia, yani nilianza kistaarabu sababu sikutaka maneno mengi, wala sikutaka vurugu, wala sikutaka yani sikutaka kelele zozote, sababu maumivu ninayoyasikia kila nikimuona najua mwenyewe. Kafika pale nikamwambia samahani, nimekuita hapa mimi na shida na wewe. Nikamwambia sasa kama una shida na mimi, hao wenzako wamekuja kufanya nini? Nikamwambia hawana shida, hata wakisikia ninachokiongea, sababu sio kitu kigeni kwao. Yes, sio kitu kigeni kwao, sio kitu cha siri kiasi hicho. Akasema sawa. Nikamwambia samahani, yani first of all, asante kwa msaada wako ulionisaidia wa hela. Nimekurudishia na kurudishia hela yako hiyo hapo. Nikampa 400,000 kamili. Sababu najua ni shamba 100,000, lakini nilimpa 400,000 kamili. Nikamwambia hela yako hii hapa. Asante, umenisaidia, niliweza kufanikisha mambo yangu. Asante, Mungu akubariki. Kingine nikamwambia kingine asante, kingine naomba unisamehe, nilikukosea, nilichezea hisia zako, naomba unisamehe, na mimi ni mwanadamu, sababu nilijua tu yani ni kama tu watu wa chuo wanavyosema wanapita pita na watu, nikajua na wewe ni mmoja wapo, naomba unisamehe. Akaniambia hamna shida. Akaniambia sasa mbona umenipa hela nyingi akati before ulishanipa? Nikamwambia no, chukua. Hiyo ni kwa ajili ya usumbufu. Akaniambia oh, haya. Nikamuuliza umenisamehe? Akaniambia ya, nimekusamehe. Nikamwambia asante. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Akaniambia hamna kitu kingine. Nikamwambia kitu kingine unajua wewe. Mimi siwezi nika express, yani nika express here. Akaniambia niambie. Nikamwambia hivi, naomba iache damu, naomba na wewe ni naomba uiache damu yangu isimame. Akajifanya kushangaa, damu yako isimame kivipi? Nikamwambia usijifanye hujui, unajua unachonifanyia. Kwa hiyo naomba usitishe hicho unachokifanya. Ila si nishakurudishia na msamaha nimekuomba. Basi hivyo tu. Akaniambia sawa. Umemaliza? Nikamwambia ndio. Akaambia ya good luck. Akaondoka zake. Alivyoondoka Viki akasema yani umeongea kistaarabu, yaani kama sio wewe unajuaga kuchamba watu. Nikamwambia ndugu zangu, yaani niambie tu ukweli, naumwa na tumbo vibaya sana. Na yaani naumia. Na nimetumia ustaarabu, yaani ili yaani sitaki makelele. Yaani nipigane kelele na mtu ambaye tuachane naye. Haya, tuondokeni nyumbani. Tukaondoka, tulivyoondoka mimi nikaenda zangu kwa Chris. Fika kule akaniambia vipi, umekutana naye? Nikamwambia ndio, nimempa 400,000 badala ya 350,000. Akaniambia usijali, kikubwa tu akuachie. Nikamwambia haya. Inatakiwa sasa twende kanisani. Kesho kuna kuwaga na masifu ya asubuhi. Inatakiwa twende tumuombe padri, uungame, ukishaungama usali rozari, tuendelee na mambo yetu, mambo mengine.
Nikamwambia sawa. Basi tukawa tunaendelea na heka za hapa na pale. Jioni nimeoga. Kuja kuangalia pedi, bado damu zinatoka. Haya. Nikaendelea kuvaa pedi kama kawaida. Chris akaniambia hata usiwe na haraka. Umesikia? Sawa, umeshamwomba msamaha. Labda hajaamua kukuachia. Labda hicho kitu alichokuwekea kakiweka, yani hatuwezi jua. Nikamwambia sawa. Kweli tukalala. Tulivyolala hiyo asubuhi tulikuja kushtuka saa 1. Tuliposhtuka saa 1 akaniambia ni wewe Chris akaanza sasa kunilaumu mimi. Kumbuka yeye ndo huwaga anaweka alamu, lakini akaanza kunilaumu mimi. Akaambia sasa umeona wewe ndo chanzo tumechelewa kwenda kusali. Nikamwambia hapana mpenzi. Akaniambia ndio. Au unahisi mimi napenda unavyokuwa hivyo? Sipendi, najisikia vibaya. Nataka upone. Umesikia mpenzi? Nataka upone. Nikamwambia sawa, tutaenda kesho au jioni. Okay. Jioni. Nikamwambia sawa. Nikajiandaa pale. Tukawa tumeenda, yeye akaenda zake class, mimi nikaenda zangu. Nimerudi kule ghetto kwetu. Kwa girls. Sababu sikuwa na session siku hiyo. Tumekaa zetu kule. Kana chati Chris akaniambia njaa inaniuma, nikamwambia njoo kula. Ikabidi nipike. Akaja, yani ametoka tu darasani akaja akala. Alivyokula akaniambia tuondoke. Jeni akamwambia lo, kwa sasa hivi ndo anakaa kwako. Kwetu hakai tena kabisa. Akasema hapana, kuna kitu tunaenda kufanya afu then atarudi. Nitamrudisha. Namrudisha leo, namrudisha. Haya, tunasubiria hiyo leo anarudishwa. Sawa. Tukawa tumeondoka pale. Tukapitia gengeni, tukanunua matunda. Tukapitia supermarket, akanunulia biskuti. Sababu napenda sana biskuti. Na crisps. Na crisps za ndizi na Pringle. Tukaondoka zetu nyumbani ambao ndo hapo ghetto kwake. Tulipofika kule tukakaa, akaniambia hii sasa hivi saa 10. Nakupa muda upumzike. Ikifika saa 11:30 tunaondoka tunaenda kanisani. Nikamwambia sawa. Kweli nikapumzika. Nilipopumzika nikaanza sasa kujiandaa. Ilipofika saa 11:30 tukaondoka tukaenda kanisani. Kufika kanisani mimi nikawa nimekaa. Yaani nikaona mwenzangu yuko busy anahangaika. Nikamuuliza vipi? Akaniambia tulia. Akawa ameondoka. Alivyoondoka baada ya muda kidogo akarudi. Akaja akaniita akaniambia nishakuombea kwa padri ukaungame. Nenda kaungame, yaani kaungame. Ungama ya kumaanisha. Usiungame ile rasha rasha. Please I beg you. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda kwa padri, nikapiga magoti, nikaungama. Yaani niliungama zote. Nikaungama mpaka nilivyoenda kwa mganga. Nikaungama vyote, dhambi zote. Baada hapo nikaambiwa nikasali malipizi. Nikaondoka. Nikaenda nikakaa. Nikasali malipizi. Niliposali malipizi, tukawa sasa tunasubiria masifu. Ilipofika muda wa masifu, tukakaa hapo tukasali. Basi tukarudi nyumbani, akanirudisha sasa ghetto. Alivyonirudisha akaniambia kesho asubuhi nakupitia tena twende kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia wewe, nimekwambia nakupitia kesho twende kanisani. Hiyo kwa nini? Kwa fyo fyo. Utajua mwenyewe, mimi hainihusu. Ila tu yani mapema saa 12 kule nataka tu kanisani. Nikamwambia sawa baba. Tumeagana pale, akaondoka zake.
Nimekaa. Yesu akaniambia, vipi sasa mbona umekasirika? Kesho saa 12 nenda kanisani. Jina akaniambia, ndio nenda, kwani kuna tatizo? Akaniambia, haya sawa. Akapika hapo viki tukala. Kama kawaida tukaanza kupiga stori za kijinga, tumepiga stori, tukaanza kuangalia movie zetu kama kawaida yetu. Sababu kuna movie mpya ilikuwa imetoka na ilikuwa ya moto. Tumeangalia hapo. Baadaye kila mmoja akameshachoka. Nikamtumia baba message na mama ya kuaga. Nikamtumia message Chris na Daniel, nikalala zangu. Sababu kakangu na dadangu wanaongea nao mara chache sana, sio mara nyingi. Kama nimeenda zangu kulala. Ilivyofika saa 11:30 asubuhi, Chris aliniamsha. Nikajiandaa, akanipitia tukaenda kanisani. Akaniambia, najua bado una bleed, lakini naamini yule aliyekusababishia hivi hataki wewe upone, ila naamini leo hii unapona, ila ukiwa na imani. Usipokuwa na imani huwezi ukapona. Nikamwambia na mimi naamini napona. Nikamwambia okay, twende. Tuko tuingia. Nikamwambia sasa mbona tuingia kanisani? Nikamwambia hata unasema basi nimekubeba kwa hiyo kuingia kanisani. Hapana. Njoo. Tukaingia, tulivyoingia kweli tukaenda kwenye sehemu ya kuabudia Ekaristi Takatifu. Akaniambia hii ni sehemu ya wewe kupona, na naamini hapa utapona. Nikamwambia asante. Kweli nikakaa pale, nikaanza kutafakari, nikanasali, nimesali, nimetafakari sana. Yaani nijikuta nalia, nijikuta nalia. Uchungu niliokuwa nao moyoni, machozi yakananitoka tu. Nilimwomba sana Mungu msamaha pale. Yesu wangu anisamehe. Tukamaliza. Baada ya kumaliza, yani kitendo cha mimi kuwa pale, kitendo cha mimi cha, yani sijui kusemaje, kuongea na yule Yesu Ekaristi, kweli nilijikuta mwepesi. Yani nilijikuta mwepesi. Na ili natoka, yani nilihisi maumivu makali sana ya tumbo. Niliumia hiyo mpaka nilishindwa kutembea. Nikamwambia Chris, nakufa. Akaambia haufi. Alinibeba. Yani alinisaidia ile kunibeba. Akanipeleka hospitali. Kufika hospitali kama kawaida, akaniambia hana tatizo, ila tu walinipa dawa za maumivu. Baada hapo, yani sina tatizo, na akaniambia kuwa sasa hivi yani ni tofauti na mara kwanza. Ile homoni zangu zilikuwa hazija balance, lakini sasa hivi akaniambia homoni sasa hivi mbona ziko normal, ziko sawa. Nikamwambia sawa. Chris akasema sawa, asante. Tukawa tumetoka pale sasa, ile dawa nikaa nimekunywa, tumbo likawa haueni. Akaniambia, si nilikwambia ile ni sehemu ambayo mtu yeyote akienda akiwa na imani anapona. Umeona, mara kwanza homoni zako zilikuwa hivi, wakakwambia ndio bleed sijui nini. Sasa hivi zipo normal. It means kwamba Mungu katenda. Nikamwambia sawa. Nikamwambia asante. Yaani akani escort mpaka home. Akaniacha ghetto, akaniambia jiandae. Si una kipindi saa 6? Nikamwambia ndio. Jiandae, mimi naenda zangu nyumbani. Nikamuuliza una kipindi? Akaniambia leo sina, ila ninacho kesho saa 2 asubuhi. Ijumaa ambayo ndio ilikuwa. Nikamwambia ninacho sasa. Nikamwambia sawa.
Basi nikaa nimekaa pale, nimekaa nikapumzika pumzika, sababu sikuwakuta girls nyumbani. Nimepumzika pumzika, nikaingia zangu kuoga. Ile naoga, nipo bafuni, lilitoka tu yani bonge. Lilishuka yani sijui hata jinsi ya kuexplain. Yani kilitoka kitu, sijui nisemaje. Unazifahamu ilizi the way zina look like. So ile nilikuwa bafuni naoga, kikadondoka kitu kama kile, yani bonge la dude vile, yani bonge la dude lina damu vibaya sana. Yani nilishtuka, yani jikuta napiga kelele. Sasa napiga kelele na girls ndo wanaingia. Wakaja wakaniambia nini? Nikamwambia angalieni. Nikasema tulijua tu. Yaani yule mpumbavu yule. Akaniuliza kwani ulikuwa wapi? Nikamwambia kanisani. Basi. Na akaniambia hiyo ni nguvu ya kusali. Mshukuru sana Kristo. Nikamwambia asanteni rafiki zangu. Nikamwambia usijali. Na yani sababu yeye si hivyo vitu kwake, yani Aisha vizu, yani sijui kavizoea, sijui yani sielewagi ana nini. Akachukua gloves, mle ndani tuna gloves, akachukua gloves, akavaa, akakitoa kile kidude, alivyokitoa yani sema akakishika kwa mkono, ile akawa anavua gloves, akakiacha ndani ya gloves, akakifunga. Alivyokifunga, mimi nikaa nimemaliza kule nikajisafisha, ndipo tumetoka. Nikasema sasa hiki tunakichoma, tunakichomea kule nje tunakochomaga pedi. Sema sawa. Nikakusanya na zile pedi zote ambazo nilikuwa nimezirundika maana kule kwa Chris nilikuwa nikiziweka, yeye alikuwa anazibeba. Kuna sehemu kuna tundu hivi la shimo ya choo, kwa ndo alikuwa anazidumbukiza zikawa zinapitiliza moja kwa moja chooni. Kwa kule zilikuwa yani sema nilikuwa nazidispose kwa namna hiyo, lakini huku tunakokaa na girls, huku tulikuwa na tunakusanya, kisha kusanya zikiwa yani ukishamaliza kupi unaenda unazichoma. Kwa hiyo siku ndo nikaa nimezikusanya hizo, kaenda tukachoma na hiyo ilizi. Tumechoma ni moshi ulikuwa hivi mweusi. Nikasema yani mpaka nilikuwa najihisi yani unafahamu tumbo la chini nilikuwa nahisi yani jepesi. Jepesi sana. Tukawa tumemaliza tukarudi zetu, tukapiga zetu hapo story. Lakini damu ilikata. Yani haikutoka tena. Chris akanipigia simu akaniambia, akaniuliza unaendeleaje, nikamwambia naendelea vizuri. Nikamsimulia, nilivyomsimulia akaniambia mpumbavu, huo nenda kanisani. Sasa siku nije kupigia simu uniambie nilichelewa kuamka, tunaachana. Nikamwambia uko serious baby? Kisa tu akaniambia kweli, yani niko serious. Yani isije ikatokea siku hujaenda kanisani Jumapili. Yani ni lazima. Yani fanya juu chini. Iwe hata kama umelala saa 10, saa 11 kanisani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia haya, usiku unakula nini? Nikamwambia ndo hapa sijui nawaza. Girls wanataka wa decide kitu cha kupika. Alafu ndo tupike. Akaniambia jamani, unaonaje ukaja kula huko? Nikamwambia hii tena. Nikamwambia hata kupona sijapona. Nikamwambia hii. Kwa hiyo unahisi kila mimi nikikaa na wewe nawaza uzinzi tu. Nikamwambia hapana mpenzi, hizi nisikutanie. Nikamwambia acha ujinga. Basi namshukuru Mungu nilipona. Na toka siku hiyo mpaka leo naogopa kula hela mwanaume yoyote, si yani hata kama namjua sitaki kula hela yake. Hela ambayo nakula ni ya mpenzi wangu tu, Na mpenzi wangu ni mmoja, Chris. Japo tunapitia matatizo, yani heka heka nyingi. Sababu najua kwenye mahusiano kugombana ni kawaida, kununiana ni kawaida. Nishavizoea. Nimeendelea kusoma, yeye akamaliza. Alivyomaliza akanisubiria na mimi nimalize. Nakumbuka ile semester ya mwisho kabla sijamaliza chuo, alikuja nyumbani kujitambulisha, kutoa posa. Alivyokuja kutoa posa, basi nilipomaliza, sababu alikuwa anataka nini ninavyomaliza anioe, na hakutaka yani kamaliza chuo, sio kwamba karudi kwao, hapana, hakurudi kwao, alibaki huko huko, tuko tunakaa wote kama kawaida, nakaa kwa girls, nakaa kwake, nakaa kwa girls, nakaa kwake. Na yule mkaka namuonaga shule, chuo, mara aje mara asije hivyo, na kusali na sali. Na kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha, sio kwamba ni kweli waganga wapo wanatusaidia sawa, lakini na wao waganga wanamtegemea Mungu. Hakuna mganga ambaye yani anatumia nguvu zake au akili zake mwenyewe. Hata huyo shetani naye anamtumia Mungu. Ni kwamba kila tatizo mwanadamu analolipata, liwe baya au zuri, ni mipango ya Mungu. Inaweza likakupata jambo baya, mfano kama mimi, ili jambo la kudedi kwangu nahisi lilikuwa ni fundisho. Mungu alikuwa ananifundisha, Mungu alikuwa ananionyesha kwamba kitendo hichi unachofanya sicho mwanangu, lakini ukifanya kitendo hiki ndo kizuri. Na namshukuru Mungu, japo mara kwanza nilikuwa najua Chris ni playboy, ndivyo nilivyokuwa namchukulia, lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Na marafiki tunao, lakini tunaangalia na ushauriani, sio kila kitu. Unataka marafiki ndio wafanye maamuzi juu ya maisha yako. Wanaweza wakafanya maamuzi juu ya maisha yako, lakini mtu atakayeteseka sio wao, ni wewe. Kwa mwenye maamuzi juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe, sio rafiki yako. Na siku zote kwenye maisha, Mungu ndio kipaumbele changu. Hata kama uwe mpagani, uwe nini, Mungu ndio kipaumbele chetu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe sijui mlokole, sijui nini, najua wote Mungu wetu ni mmoja, na wote tunamwabudu yeye, na yeye ndio mweza wa yote. Natumai mmejifunza vingi kutoka kwangu mimi, na naamini haitowatokea watu wengine kitu kilichonitokea mimi. Kula hela za watu sio vizuri, na kuwaumiza watu kwenye mahusiano kwa ajili tu ya kutimiza malengo yako sio vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Mpaka leo nipo na Chris. Tulifunga ndoa na tuna watoto wawili, wa kike na wa kiume. Namshukuru Mungu, nina kazi na Chris ana kazi. Tunaishi vizuri na watoto wetu na tumejenga. Tunaishi Mbezi Beach.
Asanteni. Mwisho wa simulizi yetu ya Pesa Msukuma na Damu Yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye. Tukutane kwenye simulizi nyingine inayoenda kwa jina la Sir Madam President. Bye.